Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: وكل بدعة ضلالة وإن رآها بعض الناس حسنة. Ndugu watukufu wa Islamu, ikiwa leo hii insha Allah tuko katika darasa la tafsir katika mwaka huu wa Hijria 1444, leo tukihitimisha, tukimalizia, inakuwa ni akhir darsin fi tafsir fi Ramadan hadha al-am insha Allah. Itakuwa ni darasa ya mwisho ya tafsiri katika mwaka huu, katika Ramadhani hii, na insha Allah tutakutana tena ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atatupa uhai na uzima mwakani. Tukiwa tunamalizia leo katika suratul Insan, Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu watu wa janna tuliposimamia, wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, na tawazungukia na watoto wa milele. Tukasema kuwa watoto katika janna, wanazuoni wameenda wengi ni kuwa watoto wa waumini watakaofariki kabla kubaleghe kwao. Tukasema kuwa baadhi wanasema kuwa hawa watoto hata watoto wa kikafiri bora waliandikiwa qadar kuwa lau wangelikuwa wamebaleghe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alima ma kan, Allah anajua yaliyokuwa na ambayo hayakuwa, na lau wangelibaleghe ingekuwaje. Ndio tukatoa katika Suratul Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala alipotusimulia Musa alayhi salam akamuuliza yule, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, je, utamuua nafsi ambayo ni takatifu, haina madhambi wala haikuwa nafsi? Laqad jita shay'an imra, hakika wewe, laqad jita shay'an nukra, hakika wewe umefanya kitu ovu kabisa. Akamwambia, fa amma alghulam, ama yule mtoto, fakana abawahu mu'minain, wazazi wake walikuwa ni waumini wawili. Fakhashina, tukaogopea, an yurhiqahuma tughyana wa kufra, kuwa atawaingiza katika kupita mipaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na katika ukafiri. Ni kuwa lau huyu katika ilmu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo, lau atabaleghe atakuwa ni mtu mwovu. Kwa hivyo baadhi wakasema kuwa mtoto huwa atamfata baba ikiwa atakuwa ni mwema katika kadar, na huenda akaingia motoni akiwa ameandikwa kuwa akibalega atakuwa mwovu katika kadar. Lakini kaulu rajih, kaul ambayo ina nguvu, ni kuwa waumini watafuatilizwa watoto wao ambao hawajabaleghe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kubaleghe ndio wakati wa mawtin taklif, ni sehemu ya kukalifishwa na sehemu ya kuhesabiwa. Ama wadogo hawahesabiwi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rufi alqalam an thalatha, kalamu ya dhambi imenyanyuliwa kwa watu watatu, na kalamu ya thawabu imenyanyuliwa kwa watu wawili. Yani ina maana kuwa rufi alqalam an thalatha, watu watatu ambao hapati dhambi ni mtoto mdogo na wazimu na yule aliyelala akaota. Ama mtoto mdogo imethibiti katika hadithi katika Riyadhu Salihin, babu al-amri taawun ala albirri wa taqwa, katika kusaidiana katika Mema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu walioenda haji wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, manil qaum, nyinyi kina nani? Qalu almuslimun, wakasema si ni Waislamu. Qalu waman anta, wakamuuliza na wewe ni nani? Qala ana rasulullah, akasema mimi ni mtume Mwenyezi Mungu. Farafa'at almar'a sabiyaha, mwanamke katika wale kikundi akamnyanyua mtoto wake akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ali hadha hajjun, je, hiki kitoto pia kitaandikiwa haji? Qala na'am, akasema ndiyo. Hii ni kuthibitisha kuwa mtoto mdogo ana thawabu akifanya mema, ana thawabu zake kivyake, lakini thawabu ya haji hapa inakuwa ni haji ya sunna, ambapo sio haji ya wajibu ya taklifu. Kwa hivyo huyu atahiji akiwa mdogo haji ambayo ni sunna, na akija kubaleghe atakuja kuhiji haji ya faradh ambayo ni faradhi. Kwa hivyo anapata thawabu mtoto akifanya mema na hapati dhambi. Ama wazimu afanye thawabu, afanye vitu ambavyo vinaleta thawabu. Kwa mfano, kuna wazimu akaja akaadhini, haisihi adhana yake. Akaja akaswali, hapati thawabu yake. Ama mtu amelala akasoma Qur'ani usingizini, hapati thawabu ya Qur'ani, bali Qur'ani ama thawabu yote inapewa mtu ambaye ana akili zake, yani kwa mfano ama mumayiz, mtu ambaye ana tamyiz, anajijua. Kwa hivyo wazimu hajijui, wala aliyelala pia hajijui. Kwa hivyo wakifanya dhambi ama wafanye thawabu, hawalipwi thawabu wala hawalipwi dhambi. Lakini mtoto hapati dhambi. Rufi alqalam, amenyanyuliwa kalamu ya dhambi peke yake, lakini kalamu ya thawabu yake inaandikwa kulingana na hadithi hii ambayo imethibiti, na insha Allah mweza kurudia katika Riyadhus Salihin, bab at-taawun ala albir wattaqwa. Allah anasema yatufu alaihim wildanun mukhalladun, hawa watoto watawekwa watoto wa milele. Idha raaitahum, ukiwaona wale watoto ndani ya janna, hasibtahum, utawahisabu utawadhani lu'lu'an, kuwa ni lulu. Kivipi? Kwa sababu ya kunawiri kwao, kung'ara kwao na kupendeza kwao. Manthuran, iliyotawanywa na kutawanyika huku na huku, ni kuwa hawaji kwa grupu, mara huyu akienda huyu arudi, huyu yuko huku, huyu yuko huku, wakiwatembelea katika wale watoto ambao wamefilia baba zao na mama zao wakiwa hawajabaleghe. Wa idha raaita thamma wa idha raaita hunaka, na ukiona humo ndani ya janna, raaita naiman, utaona neema aina mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wahudu ila tayyibi min alqawl, na wataongozwa watu katika maneno mazuri, watakuwa wakizungumziwa maneno mazuri, watakuwa wakiwekwa pahala pazuri, watakuwa wakipewa vyakula vizuri, vinywaji vizuri, na wake wazuri na watoto wazuri. Kila sehemu ni sehemu ya kung'aa. Naiman, utaona neema nyingi, kila aina ya neema. Wa mulkan kabiran, na ufalme mkubwa. Kama tulivyoeleza ni kuwa mtu atakuwa na geti 70 milango, na hiyo milango watchman wake atakuwa ni malaika, na malaika wengine wanaingia min kulli bab, kutoka kila mlango, milango zaidi ya 70. Salamun alaikum, wakiwatolea salamu. Tibtum, mmefanya uzuri mkaingia katika hii dar, katika hii nyumba ambayo ni nzuri. Fa ni'ma uqba dar, basi ni nyumba iliyoje nzuri ambayo ni nyumba ya mwisho, wala hakuna kutolewa tena, wala hakuna kufa tena. Watu huku wakisherehekea wakasema, afama nahnu bimayitin, hivi hatutafariki tena, hatufi tena, kwa kushangaa na maisha yalivyo mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema aliyahum thiyabu sundusin, juu yao kutakuwa na nguo za hariri ambayo ni hariri nzito, wa istabrak, na hariri nyepesi. Baadhi ya wanazuoni wanasema kuwa hariri itakuwa ya juu. Kawaida hariri huwa ni ya ndani, ili ngozi iwe laini. Lakini ni kuwa hapa wameweka nguo ambayo ni ghali zaidi ili ifurahishe macho, iwe juu katika nguo za juu, kwa sababu kawaida mtu akivaa kuna nguo za ndani na nguo za juu. Sasa nguo za juu zitakuwa ni za ghali zaidi na nzuri zaidi na nyepesi zaidi, ambayo inalingana na wakati wa joto na wakati wa baridi. Inalegeza mwili, inaipa mwili kila aina ya vitu ambavyo vinatakikana katika virutubisho. Khudrun, ambazo ni za kijani, wa istabrak, na hariri nyepesi pia ambao ni za kijani. Wa hullu asawira, na wakavishwa bangili, watavishwa bangili. Hawa ni wanaume ambao watavaa bangili. Baadhi ya ulama wanasema kuwa bangili hizi zinafika kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mablagha alwudhu, sehemu ambapo udhu inafika. Asawira min fidda, hapa imetajwa katika bangili za fedha. Katika aya zingine zimetajwa bangili za dhahabu wa lu'lu'an, na za lulu. Baadhi ya ulama wakasema kuwa kuna siku ambazo watakuwa wakivishwa tu, yani wanavaa bangili za fedha. Kuna siku watavaa bangili za dhahabu, kuna siku watavaa bangili za lulu. Lakini baadhi ya ulama wanasema kuwa zitachanganywa ili iwe ni urembo zaidi. Ni kuwa kuanzia mkononi, kuanzia kitangani hapa mpaka kwenye kisukusuku na kupita sehemu za udhu, ni kuwa imepangwa kwa urembo wa aina ya juu, na itakuwa ni kama ufalme ulio juu. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahuran, na Allah Mola wao mlezi atawanywesha sharaban, vinywaji, tahuran, ambazo ni tahara, ambazo ni safi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Fath, katika sura Al-Fath anasema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, nadhani katika sura Muhammad anasema subhanahu wa ta'ala mfano wa janna ambao wameahidiwa wale wacha Mungu, fiha anhar mle ndani mna mito tofauti tofauti. Akataja mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya maji, min ghairi asin, ma'in ghairi asin, maji ambao hayajachachuka, na maji ya maziwa na maji ya asali musaffa ambao ni safi, asali safi ambao haikupitia katika matumbo ya nyuki, kama alivyosema Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wasaqahum rabbuhum sharaban tahuran, na Mola wao atawanywesha vinywaji ambavyo ni tahara. Inna hadha kana lakum jazaan, hakika hii ni kwenu ni jaza, hii kwenu ni jaza. Jaza kivipi? Kwa zile amal mlizofanya. Hapa usitatizike labda na kauli ya Mtume saw sallam anavyosema, lan yadkhula ahadukum aljannata bi'amali, mmoja wenu hatoingia janna kwa amali yake. Kwa hivi hii si mkabala wa amali yako. Amali yako haifiki ya janna, haifikii janna, bali Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali yako inakuwa ni sababu ya huruma, kama Mtume sallam anavyosema kuwa lan yadkhula ahadukum bi'amalihi aljanna, mmoja wenu hawezi kuingia janna kwa sababu ya amali yake, lakini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala birahmatillah, kwa huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala yapatikana kwa kufanya mema. Kwa hivyo kufanya mema haya ni sababu ya huruma, kisha huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio sababu ya kuingia janna, na kufanya maovu ni sababu ya laana, ni sababu ya kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya kutohurumiwa.
Ni sababu ya kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kukasirikiwa ndio sababu ya kuingia motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna hadha, hakika hii jaza, kana lakum jazaan, hii ndiyo jaza yenu. Wala hakusema inna hadhihi aljanna, la, akasema inna hadha, hakika haya malipo, kana lakum jazaan, itakuwa ni jaza yenu. Wa kana sa'yukum mashkura, na mahangaiko yenu. Sa'i ni kuhangaika kwenu, mlivyokuwa mkihangaika, kazi mlikuwa mkifanya, maneno mlikuwa mkisema, vitendo mlikuwa mkifanya, itikadi uliokuwa ukiitakidi, haya yote ni sa'i, ni mahangaiko ulivyokuwa ukihangaikia duniani ili uweze kufaulu. Kana sa'yukum mashkura, basi jaza yenu ni kuwa mahangaiko yenu yamekubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anayalipa. Inna Allaha shakur, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye shukrani, na shukrani ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuilipa mema kwa mema. Ukisikia kwa mfano mtu anakuambia umemfanyia wema, kwambia shakara Allahu laka, Allah akushukurie, ama unamwambia jazakallahu khairan, Allah akujaze khairi. Kushukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jina la Allah ash-Shakur au Shakir, ash-Shakir ni kuwa anashukuru, maana yake ni kuwa analipa mema kwa mema zaidi. Ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anayakubali mema yako kisha anakulipa na mazuri zaidi. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, hakika sisi tumekuteremshia Qur'ani mdogo mdogo. Ukisema nazzalna, tumekuteremshia mdogo mdogo. Anzalna, tumeteremsha kwa pamoja. Kwa hivyo kuna tanzil mara mbili. Kushukishwa kwa Qur'ani ni kuwa Qur'ani kushuka kutoka katika Lauhul Mahfudh ambayo iko katika mbingu ya saba, ubao unaohifadhi kila kitu. Ubao wa kwanza kuumbwa na kalamu ikaumbwa, ikaambiwa kalamu kuwa uktub, andika. Hiyo kalamu ya kwanza ikaanza kuandika katika ubao huo. Kwanza kalamu ikamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, madha aktub, niandike nini? Akasema uktub ma kana, andika yale yaliyotangulia, wama yakun ila yaumi alqiyama, ila an taquma saa, na yale yatakayokuwa mpaka kiyama kitakaposimama. Kwa hiyo katika hiyo sehemu Allah subhanahu wa ta'ala aliandika Qur'ani, ikashukishwa jumlatan, kwa jumla katika usiku wa 27 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kisha ikaanza kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huo huo usiku wa 27 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, ika sisi tumekuteremshia Qur'ani kuteremsha mdogo mdogo, kwa miaka 23 itakuwa ikiteremka Qur'ani. Fasbir li hukmi rabbik. Angalia katika sehemu ambayo ni ya neema, Qur'ani kushuka, Allah subhanahu wa ta'ala hakusema fashkur li ni'mati rabbik, shukuru kwa neema ya Mola wako, bali alimwambia fasbir. Kwa hivyo subiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu Qur'ani itakuja kuwapinga washirikina, Qur'ani itakuja kuwapinga Mayahudi, Qur'ani itakuja kuwapinga Manasara, Qur'ani itawapinga wanafiki. Kwa hivyo hawa wote kwa sababu ya Qur'ani watakuwa adui zako, watakuita majnun, wazimu, watakuita shair, watakuita wewe ni mwana mashairi, mtunzi, umetunga hiki kitabu, labda umefundishwa na watu wengine. Utatukanwa kila aina matusi, utafanyiwa uadui kila aina uadui, utapigwa vita kila aina ya vita. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sehemu ya neema ya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasbir li hukmi rabbik. Kwa hivyo subiri, Allah mwenyewe ndiye atakayehukumu kati yenu na watesi wako. Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekuteremshia Qur'ani, jua kuwa umeteremshiwa kitu ambacho ni kizito, na uzito wake uwe na msimamo. Fasbir lihukmi rabbik, kwa hivyo subiri kwa hukumu ya Mola wako baina yako na baina washirikina, baina yako na baina Mayahudi, baina yako na baina Manasara, baina yako na baina wanafiq. Wala tuti' minhum, wala usitii katika wao, athiman, mtu wa madhambi, wala kafura, wala mtu ambaye ni jikafiri. Katika sehemu hii Al-Walid bin Mughira ambaye ni babake Khalid bin Walid radhiallahu anhu alimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa wewe haya umeanzisha kwa sababu ya kutafuta mashuhuri na mali, nyamaza, mimi nitakupa mali. Ikiwa wataka mwanamke mzuri mrembo, takuozesha, unyamaze. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka dunia, hakutaka ufalme, hakutaka wanawake, hakutaka mali kwa kuleta Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe kwa sababu kupata neema ya Mola wako hukuwa ni wazimu. Si eti Qur'ani umeteremshiwa ndio uwe ni wazimu, si eti umeletewa wahi ndio uwe ni mwanamashairi ama uwe ndio jichawi. La, abadan. Anasema fasbir lihukmi rabbik wala tuti' minhum athiman, wala usimtii yeyote mwenye madhambi, usifatane watu wenye madhambi na ukawa utawatii, kama vile Abu Jahl ambaye ni ami tu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahi akiswali Mtume mimi nitaenda nitamnyonga, nitaenda nitamtilia uchafu. Na kuna siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaswali, fawada alayhi sala jazurin, akaenda akamtilia matumbo, uchafu wa matumboni, matumbo ya ngamia, akatoa ule uchafu akamiminia katika swala ikiwa amesujudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimkataza, je, sikukataza? Kwa nini unaswali? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia katika mwisho, kalla la tuti'hu, kalla, na akomeke, la tuti'hu, usimtii. Kwa sababu gani? Kwa sababu kukataza kuswali. Wewe swali, wasjud, sujud, waqtarib, kuwa na karibu na Mola wako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aqrab ma yakunu al-abd inda rabbi wa huwa sajid, mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake ikiwa kule kusujudu kwake, akisujudu ndio anakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na huku kuswali na kusujudu kulikuwa kunawaumiza sana watu wenye madhambi na makafiri, ndio maana yake wakamkataza. Allah subhanahu wa ta'ala akasema usiwatii kuacha wajibu wako, wala usiwatii kwa kuletea tamaa. Kawaida kidunia, imma tamra wa imma jamra, mtu imma atakupa tende, atakutamanisha na dunia kama vile alivyofanya Walid, ama jamra, ama la sivyo atakutishia, atakutishia kuua, atakutishia kuadhibu, atakutishia kila kitu, ili uache msimamo wako wa kuswali, ili uache msimamo wako wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya da'wa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wadhkur isma rabbik, na mtaje Mola wako. Wadhkur isma rabbik, baadhi wanasema ism bimaana wadhkur rabbak, mtaje Mola wako. Swali bukratan, asubuhi, ina maana gani? Swali salatul fajr, swali salatul maghrib, ila swali salatul dhuhr, kisha wa asilan, na jioni, bimaana swali salatul isha, na swali salat al-isha al-akhira, maghrib wal isha al-akhira, na isha ya mwisho. Ni kuwa katika swala ya mwanzo ni subhi na dhuhr, na swala za jioni ni asri, maghrib na isha. Akasema min al-layl fasjud lahu, na katika usiku ambayo itakuwa ni tahajjud, fasjud lahu, basi msujudie Allah subhanahu wa ta'ala. Wa abbara bisujud, na Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ibara hapa ya kusujudu, msujudie Mola wako. Ina maana ni kuwa li ahamiyati sujud, kwa sababu sijda imechukua mahali pa swala, kwa sababu ndio kiungo muhimu kabisa katika swala.
Kuliko qiyam, kuliko sujud. Baadhi ya ulama wanauliza, je, qiyam tunasema kuna qiyamu layl na tusemi sujudu layl. Qiyamu layl ikaitwa qiyamu layl kwa sababu usiku mara nyingi watu hulala. Kwa hivyo qiyam ina maana kuwa ni kusimama kwa sababu ya kuamkia, hasa ili mtu amkie. Pamoja na kuwa qiyamu layl yagawanyika mara mbili, kuna tarawih na tahajjud. Lakini qiyam, je, ni bora katika usiku zaidi ya sujud? La, wallahu a'lam. Ni kuwa imetajwa kwa usiku ni qiyamu layl kwa sababu ya kisimamo kiwe kirefu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama katika qiyamu layl, alikuwa akisoma takriban katika raka moja juzu saba. Juzu saba katika raka moja takriban, kwa sababu katika hadith ya Abdullah bin Mas'ud ama Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma anasema kuwa niliwahi kusimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika qiyamul layl akiswali sunna, fafataha bi surati al-Baqara, baada surati al-Fatiha akasoma surati al-Baqara akaimaliza, akaanza Alu Imran akaimaliza, akaenda Maida akaimaliza, akarudi Nisa akaimaliza, hatta hamamtu bisu, mpaka anasema nilinuia mabaya. Alipoulizwa mabaya yapi ambayo ulinuia, anasema nilinuia kumwacha Mtume asimame peke yake, aswali peke yake, niende zangu mimi, kwa sababu rakaa moja. Hebu fikiria, Maida ni juzu ya 7, wa idha sami'u, juzu ya 7 huko, hiyo ni rakaa moja. Hapo utakuta watu katika Ramadhani watu wanaswalishwa na kulu Allahu ahad, wakienda mbali wailul likulli humazatin lumaza. Bas katika misikiti mingine mimi nilishangaa watu hawavuki juzu amma Ramadhani nzima, hawavuki juzu amma. Na Mtume SAW sallam katika rakaa moja ameswalisha, akaswali rakaa ngapi? Akaswali juzu 7 na zaidi. Kisha faraka mithlu dhalik, akarukuu kiasi cha kusoma juzu 7. Warafaa mithla dhalik, na akainuka kama vile hivyo hivyo. Sasa qiyam kinakuwa nini? Kirefu zaidi, ni kuwa ni kisimamo kirefu zaidi katika usiku, ili mtu awe atasoma juzu nyingi zaidi ama atasoma Qur'ani kwa wingi zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema minal layl fasjud lahu, na katika usiku, yani wakati miongoni mwa nyakati za usiku, fasjud lahu, msujudie Allah Mola wako, wasabbihu, na umtakase katika sijida yako ama katika swala zako, lailan tawilan, usiku mrefu, ni kuwa ufanye katika usiku ambao ni mrefu. Inna haula, hakika hawa watu. Hii sura tulitanguliza kuwa ni sura iliyoshuka Madina. Kwa hivyo katika sura hii, katika aya hii, wanazuoni wamekhalifiana, inna haulai, hawa watu ni kina nani? Baadhi wakasema ni mushriku Makka, ni washirikina waliokuwa katika Makka, na baadhi wakasema la, inna haula, hakika hawa ni washirikina waliokuwa Madina. Baadhi wakasema la, inna haula alyahud, hawa Mayahudi. Baadhi wakasema inna haula almunafiqin, hawa wanafiq. Inna haula, hakika hawa watu kwa ujumla. Ni al-Imam Al-Qurtubi anasema kuwa Ibn Jarir Al-Qurtubi anasema Ibn Jarir At-Tabari na Qurtubi wameafikiana kuwa hizi ama ni am, inawakusanya hawa watu wote ambao hawana imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawe ni Mayahudi, wawe ni washirikina, wawe ni Manasara, wawe ni wanafiki. Hawa watu yuhibbuna al-ajila, wanapenda dunia hii ambayo yaenda haraka. Wayadharuna waraahum, na wanaacha nyuma yao. Baadhi wamesema waraahum bimaana khalfahum, hawa wameacha nyuma yao, maana yake ni kuwa wameipa kipaumbele dunia Na wakaacha nyuma wasishughulike nayo. La yashtaghiluna bil akhirah, hawashughuliki na akhira, wakiacha nyuma ni kama kwamba waraa dhuhurihim, wameitupa nyuma ya migongo yao. Wengine wakasema kuwa inna haulai, hakika hawa tuliowataja hapa, yuhibbuna alajila, wanapenda dunia ambayo enda haraka, wayadharuna waraahum, na wanaacha kitu ambacho chaja mbele yao, kama vile alivyosema Musa alayhi salam, alivyosema Khidri radhiallahu anhu akimwambia Musa alayhi salam, amma safina fakana lilmasakini ya'maluna fil bahr, ama lile jahazi ilikuwa ni maskini wanaofanya baharini. Fa aradtu an aibaha, nikataka kuitia doa. Wakana waraahum malik, na mbele yao alikuwa kuna mfalme ambaye ni dhalimu. Yaakhudhu kulla safinatin ghasba, anachukua kila jahazi lililokamili kwa kupokonya. Angeliwapokonya lau hatungeliitoboa. Kwa hivyo tuliwasaidia kule kutoboa ili ionekane ina kasoro na yule mfalme hatakuwa nao na haja. Kwa hivyo yadharuna waraahum, wanaacha kitu ambacho chaja mbele yao. Yauman thaqilan, siku ambao ni nzito. Wayaqulu alkafir hadha yaumun asir, na kafiri atasema hii ni siku ambayo ni ngumu sana, hii ni siku ambayo ni nzito kwa makafiri. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa kama baina dhuhri wal asr, ni kama vile kiyama kinasimama dhuhuri na hesabu ya malizika alasiri, watu waingia peponi, wengine wakiingia motoni. Lakini ni miaka iliyopita hapo, ni miaka mingi na ni uzito mkubwa kwa mtu ambaye hakumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, nahnu khalaqnahum, sisi ndio tuliwaumba, min tin, kutokamana na mchanga na tope lililoloa, ambalo tope lililolegea. Nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum, sisi ndio tuliwaumba, wa shaddadna asrahum, na tukaitilia mkazo, tukakaza umbile lao. Yani mwanadamu ingelikuwa bado amebakia katika umbile la tope, ungelinyeshewa ungeyayuka. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema tumewaumba hawa wanadamu kutokamana na udongo, udongo ambao ni tope iliyolowekwa. Washadadna amrahum na asrahum, kisha tukawatilia mkazo, tukakazanisha umbile lao. Wengine wakasema washadadna asrahum washadadna mafasilahum, tumewatilia viungo vyao vikawa vizito, viungo vyao vikawa vigumu. Mtu akawa ana mguu mgumu, unaweza kukanyaga akaenda vizuri, ana mgongo, ana nini, kichwa ambao ni kigumu, katika kila kiungo chake ikawa ni kigumu. Wa idha shi'na, lakini tukipenda, badalna amthalahum tabdila, tunaweza kubadilisha mifano yao wakawa katika mifano mingine. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuumba mara ya pili, ukaumba kitu kingine tofauti na alivyokuwa mwanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwabadilisha mkarudi kama vile maji, ama ukarudi kama vile tope, ukawa huna nguvu yoyote wala huna ujanja wowote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna hadhihi tadhkira, inna hadhihi sura, hakika hii sura imeteremshwa ili iwe tadhkira, iwe ni ukumbusho. Hakika sura hii ni sura ya kukumbusha mwanadamu mwanzo wake, alipo na malengo yake na anakoenda ni wapi. Tadhkira ni mawaidha. Inna hadhihi idha, hakika hii sura ni mawaidha. Faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila, kwa hivyo mna khiari, atakaye achukue njia nzuri, njia ambayo subhanahu wa ta'ala alivyotuonyesha mwanzo pale, akasema inna hadainahu sabila, hakika sisi tumemuonyesha njia zote mbili, kwa hii ni njia nzuri na hii njia mbovu. Na mwisho anakuambia inna hadhihi, hakika huu ni ukumbusho, hakika inna hadhihi sura, hakika sura hii tumemletea mwanadamu kumuonyesha alikotoka na anakoenda, ili tumpe mawaidha. Tadhkira ni mauidha.
Faman shaa, kwa hivyo anayetaka kheri, ittakhadha ila rabbihi sabila, atachukua njia bora ya kwenda kwa Mola wake, nayo ni njia ya Uislamu na kushikamana na aqida iliyo safi na kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuenda katika njia nzuri mpaka uingie peponi na njia ya wema. Wama tashauna illa an yasha Allah, wala hamtotaka illa atake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hii sehemu tulitaja kuwa mashiatu ibn Adam makhluqa, kutaka kwa mwanadamu kumeumbwa. Wallahu al-khaliq, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba ambaye aliandika na akawapa matamanio na kule kutaka. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anayajua na yeye anataka na wewe unataka, wala hayawi isipokuwa anataka Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibna Adam innaka tasha wa ana asha, ya ibna Adam innaka turid wa ana urid wala yakunu illa ma urid. Ewe mwanadamu, wewe wataka na mimi ninataka, na hayawi isipokuwa yale nitakayo mimi. Ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipotuumba anajua kuwa fulani bin fulani anapenda kitu fulani na atataka kitu fulani, na atakapopewa khiari atachagua jambo fulani. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaandika matamanio yake, matamanio yako kulingana na matamanio yake, yani kulingana na matakwa yake anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hamwezi kutaka, ikiwa unataka kheri itakuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka, kwa sababu mashiatullah inagawanyika mara mbili. Hunaka mashia kaunia, kuna yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka yawe ulimwenguni, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yashau an yakun, Allah anataka yawe, wala yuhibbuha, wala hayapendi, wala yardha anha, wala haridhi, wala yuthibu alaiha, wala hapatiani thawabu. Mfano wake al-kufr, ukafiri uko duniani. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndiye aliyemuumba shetani Iblis, na akaumba imani, na akaumba ukafiri, na akaumba manabii, na akatuma na vitabu. Pamoja na haya mambo ambayo ni ya kiimani, mashia sharia. Na mashia sharia tofauti yake na mashia kaunia ni kuwa sharia ma yuhibbuhu Allah wa yardah, ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na anayaridhia, wa yuthibu alaiha, na anatoa jazaa nzuri kwa thawabu akawapa watu. Kwa hivyo, kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mwanadamu na akajalia katika qadar kuwa kuna swala. Ikiwa watu wataswali, Allah subhanahu wa ta'ala atawaridhia. Ikiwa watu watakuwa Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atawaridhia Uislamu wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema zangu, wa raditu, na nikawaridhia al-islama dina, Uislamu ndio iwe dini yenu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika qadar amekadiria ulimwenguni kuwe kuna Uislamu, na Uislamu anauridhia, na Uislamu anaupa thawabu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika qadar hii ni qadar sharia, ni qadar sharia, ni qadar ambayo ni ya kisheria. Ama qadar kaunia, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kufr na akawaumba makafiri na akaumba shetani na akajalia kuwa shetani, makafiri na ukafiri uko ndani ya ulimwengu. Wala yuhibbuha, lakini haipendi, wala yardhaha, wala hairidhii, bal yuaqibu alaiha, bali anawapa adhabu kwa sababu ya huo ukafiri. Lakin lilkufri walilislam hikma, kuwepo katika Uislamu na ukafiri kuna hekima. Hata yathbuta asmaullah alqahariya, ili yapatikane majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yakutendesha nguvu.
Shadidul iqab, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali katika kuadhibu. Katika sehemu kama hizi haitopatikana wenye kuadhibiwa isipokuwa wawe ni makafiri. Hawapatikani makafiri mpaka patikana shetani. Kwa hikma hii kana kwa shetani. Ikiwa mnapenda mtarudia katika al-aqida, sharh al-aqida tahawia, katika fawaid wujudi shetani. Miongoni mwa faida za kupatikana kwa shetani ni mtihani kwa walio waumini ili wawe na msimamo, na ni mtihani kwa wakafiri ili wateleze zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha kana aliman, hakika Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kutaka mambo yawe duniani, hakika anawajua. Allah subhanahu wa ta'ala kana aliman, ni mwenye elimu, ni mjuzi sana, hakiman, na mwenye hikma kubwa. Na miongoni mwa hikma ni kupatikana janna ipate watu na moto upate watu. Yudkhilu man yasha'u fi rahmati, umwingiza mtakaye katika huruma yake, katika janna yake. Allah subhanahu wa ta'ala atakaowataka atawaingiza peponi. Wadhalimin, lakini wale madhalimu, walmushrikin, wale washirikina, a'adda lahum adhaban alima, amewaandalia adhabu iumizayo. Ni kuwa yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, anawaingiza anaowataka. Man yasha ni nani? Ni wale wenye imani. Katika hii sehemu atakaowataka wawe wana imani, wawe wana yaqeen, na wawe wana wema, na wamefanya mema katika nyoyo zao, wakawa na itikadi nzuri, katika kauli zao wakiwa na maneno mazuri, katika vitendo vyao vikawa ni vizuri. Katika hivi vitu vitatu, itikadi, qalb, wal lisan wal arkan, ni kuwa wakiwa wazuri atawaingiza katika rahmatihi na katika rahma yake. Allah subhanahu wa ta'ala lamma khalaqa aljanna, alipoumba janna akasema anti rahmati, wewe ni huruma yangu, watakaopata huruma yangu wataingia peponi. Kwa hivyo ni kuwa yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, yudkhilu man yasha'u fi jannatihi, ana wale watu ambao amewataka atawaingiza katika huruma yake, na huruma yake ni sababu ya kuingia peponi kwake. Wadhalimina, na wale ambao watajidhulumu, madhalimu watadhulumu nafsi zao, a'adda lahum, amewaandalia adhaban alima, adhabu iumizayo katika moto. Na hivi insha Allah hapa ndio tutakomea. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allah ametujalia alhamdulillah, tumemaliza kwa uzuri sura hizi mbili, Suratul Insan na Suratul Qiyama katika Ramadhani hii. Allah akitujalia katika Ramadhani ijayo tutaendeleza katika sura zingine ambazo ni hizi sura ambazo zinajulikana na watu, na ili tuwe na ufahamu ulio sawa kulingana na wema waliotangulia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa jazakumullahu khair.